Mwanasiasa mkongwe nchini Hamid Ameir Ali amefariki dunia leo. Hamid Ameir Ali, mmoja kati ya wanasiasa 14 walioasisi na kusimamia kufanyika kwa mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964, amefariki kijijini kwao Donge Vijibweni, mkoa wa Kaskazini. Mwanasiasa huyo mkongwe nchini amezaliwa Januari mosi 1928 na amewahi kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi katika uhai wake. Miongoni mwa nyadhifa alizowahi kushika ni pamoja na waziri wa habari, utangazaji na television, waziri wa kuweka hali za wananchi sawa na waziri wa afya. Nafasi nyingine ni pamoja na memba Baraza la Mapinduzi, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mjumbe wa Baraza la Wawakilishi pamoja na nyadhifa kadhaa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mazishi ya mwanasiasa huyo yanatarajiwa kufanyika kesho Machi 6 kijijini kwao Donge Vijibweni.
Nini?
Ndio.
Wakati ule tunayazungumza haya na tunataka kuasisi haya mapinduzi, nilikuwa mwenyekiti wetu alikuwa ni Seif Bakari Omar, Abdalla Said Natepe na Yusuf Himidi na Pili Hamisi Mpera wa Kaskazini, Ramadhani Haji na Said Washoto, Mohamed Kaujore, sijui nani kama mwingine nimemsahau pale Mfaranyaki. Jumla yetu tulikuwa watu 18 pamoja na Hafidh Sulemani